Baada ya siku 40, sikukuu tunayoiadhimisha tarehe 2 mwezi wa pili kila mwaka, when we celebrate the presentation of our Lord Jesus Christ in the temple, tunaona ya kwamba huyu mtoto baada ya kushikwa kuwekwa mikononi mwa Simeoni, Simoni anatoa maneno ambayo hii familia tunaambiwa kwamba baba na mama yake walishangazwa na maneno yaliyosemwa juu yake. Tunaambiwa Simoni akambariki na akamwambia Maria mama yake, tazama, huyo amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli, tena kama ishara itakayokataliwa. Wajua kwamba mtoto ambaye umepewa, licha kwamba atakuwa ni kuinuka na kuanguka kwa wingi, lakini bado anaelezewa huyu mtoto atakataliwa. Na kwa kweli alishuhudia Yesu alipotundikwa juu ya mti wa msalaba, wakisema kwamba muondoshe, muondoshe, auawe. Lakini wangeulizwa nini amefanya, walimwekelea tu, alijifanya kuwa sawa na Mungu, lakini matendo aliyoyatenda yalidhihirisha kwamba ni Mungu ndiyo. Ana mamlaka gani ya kusema kwamba dhambi zako umeondolewa? Na akauliza, ni lipi lililo rahisi? Ni kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako, ama inuka, chukua godoro lako uende zako? Na ili mpate kujua kwamba mwana wa mtu kwa kweli ana uwezo huo, akamwambia yule mtu, inuka, chukua godoro lako na uende zako. Na akaamka yule ambaye hangeweza kutembea, lakini hilo halikuwagusa mtoto Yesu. Baadaye tunaambiwa kwamba he knows how one feels to be a refugee. Umetolewa katika nchi yako kwa sababu ya pingamizi ambazo zimewekwa na viongozi ambao wanadhani ya kwamba hata wao wataishi milele yote. Herode akiangamiza watoto wa miaka 2 kurudi nyuma, alidhani ya kwamba angeishi milele yote, lakini aliishi. Hata yeye ni marehemu siku hii ya leo, kumaanisha kwamba hakuna mtu ambaye hatakuwa marehemu siku yake inapowadia. As much as tumezaliwa katika huu mwili, na Yesu alisema kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Hivyo mwili hauna faida, roho ndiyo itiayo uzima. Tunaposoma Injili ya Yohane mlango wa 6 aya ya 63, tunapaswa kulilia roho zetu baada ya kuanguka katika haya maisha. Roho zetu zitakutana na Mungu, zitakubalika mbele yake Mungu Mwenyezi, ama tutaambiwa kwamba si wajui. Hiyo familia bado iliyojua kukimbilia nchi jirani ni kusema nini. Hawakujua mtu kule Misri, hawakuwa na nyumba kama ambavyo tunasikia mabwenyenye wengine katika nchi hii yetu wameweka hata pesa zao kwingine, hapa kukiharibika wameishia. Wewe unaweza enda wapi? Uambiwe leo toka kwako, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja kuangamiza mtoto wako. Kimbilia Uganda. Utaanza kujiuliza njia kwenda Uganda ni gani? Maana pengine hatujaivuka hapa Boro ama pale Ngata, hujaivuka. Wewe unajua tu ni za na huku juu. Wale ambao pengine hatujui na huku, tunajua za na huku. Ukaambiwa utorokee Magadi, utaanza kuuliza Magadi iko Kenya ama iko wapi? Ndugu zangu, wacha niwaambie, kutoroshwa sio rahisi. Lakini usiku, amka Yosefu, chukua huyu mtoto, guza barabara, Herode anamtafuta. Sio safari ambayo ilikuwa rahisi.
Bado unaambiwa rudi, yule jamaa amekufa. Unarudi kwenda kutafuta makazi tena mahali ambapo ulikuwa umetoka ukienda kujifungua. So as much as we want to say this is a family that had all the blessings, that is not true. They faced the challenges like we face. Wewe na mimi tunapata kachangamoto tu kadogo. We started giving up. Tunaambia Mungu, angalia vile umeniachilia. Ha? Na hujaitoka kwako. Lakini umeanza kunung'unika. Sasa Mungu, huyu ni bwana aina gani ulinipatia? Huyu ni bibi aina gani ulinipatia? Shukuru ya kwamba una bwana, shukuru ya kwamba una bibi, shukuru ya kwamba una watoto, lakini jiulize, nimeshikilia nafasi iliyo yangu ama nimepoteza hiyo nafasi? Mtoto Yesu alipopotea, hii haikuwa kazi ya Mama Maria peke yake kumtafuta huyu mtoto. Maana Yosefu angesema, if anything, hata hana damu yangu. Wote wawili walishirikiana. Wewe unaoa bibi ana mtoto mmoja, unaanza kumtesa ukisema kwamba hata sioni damu yangu, na pengine huyu ndiye atakuja kuokoa hiyo familia yako. Wewe ukidhani hawa ambao umepata na huyu, hawa ndio wazuri waliobarikiwa, unakuta hata darasa hawashiki chochote. Lakini huyu aliyekuja na huyu ni wembe wembe kwa darasa. Shukuru Mungu, angalau kuna mchanganyiko ambao unaweza kukuokoa baadaye. Lea mtoto, tuache ujinga ya kusema kwamba hana damu yangu. Saa zote ndio unaonea, panguza hizo viatu, sijui kwa. Ndugu zangu, let us treat all the kids equally. There is no kid who came into this world by mistake. We are the fathers, we are the mothers. Lea, mbona ulichukua huyo bibi? Ulimchukua na ukamkubali vile alivyo, si ndio? Yes, ni wako. Yosefu anatafuta mtoto Yesu wakiwa na Maria pamoja, na wanapompata hekaluni, Joseph does not take offense wakati ambapo Yesu anasema hamkujua ilinipasa kuwa nyumbani mwa baba yangu. Niambie, ungekuwa Yosefu, ungesema umesikia penye huyu mtoto wako ana maringo? Hanitambui ya kwamba hata nimemtafuta. Anaanza kunikumbusha ya kwamba ilimpasa awe katika nyumba ya baba yake. Huwa tunatafuta tu makosa kwenye hata hatupasi kutafuta. Ndugu zangu, hata baada ya hapo hatusikii mambo ya Yosefu. Pengine alikuwa amekufa. Tunasikia Mama Maria wakati ambapo anaenda kumtafuta mtoto wake, kwa sababu amesikia kwamba wengine wanasema kwamba amepagawa kwa pepo, anatoa mashetani kwa nguvu ya Beelzebuli. Niambie, hata ukasikia mtoto wako anaambiwa amerukwa na akili, ana pepo yule mkubwa ndani yake, si hata utaenda kumtafuta? Na Mama Maria na ndugu zake wanapoenda, tunaambiwa kwamba Yesu alipoambiwa mama yako, kaka na dada zako wako nje wanakutafuta, akasema mama yangu, ndugu zangu ni hawa wanaolisikiliza neno la Mungu. Mama Maria lazima alirudishiwa huu ujumbe. Unataka kuniambia alisikia aje? Ni kama uwe na mtoto. Unajua kuna sehemu moja nilikuwa ninasoma na ikasema watoto walivyoulizwa, kaulizwa ni mambo yapi ambayo mshaisikia kwa wazazi ikakudhi zaidi? Na mtoto mmoja kwa majonzi alisema kwamba mama yangu aliniambia I'm actually the ugliest girl he has ever brought into this world. The ugliest. Sasa sijui niweke na Kiswahili namna gani. The ugliest ni eh?